Bana, yes of course, tuko na Robby Platnumz. Robby, inakuwaje mzee?
Shwari.
Kwema?
Kwema ndugu yangu, nashukuru Mungu.
Bana, mzee wangu umekuwa adimu sana. Sini zimekuwa nyingi nini?
Ya muda mwingi nakuwa kambini kushuti movie, unajua ni series kifupi, kwa hiyo sini zinahitajika nyingi. Kwa hiyo unapopata muda, unapokuwa sina mishemishe zangu nyingine, mara nyingi nakuwa nipo kambini. Nikipata muda kama hivi ndo tunaweza kuonana.
Sawa. Kwanza hongera, tumerudisha Robby Platnumz bwana akaunti yetu.
Ya, nashukuru Mungu.
Okay, sawa.
Kuna vitu vingi vilikuwepo, lakini nashukuru Mungu nimeweza kupambana navyo vimeisha.
Jitihada ilikuwaje mpaka kuipata ile account?
Yani ni story ndefu sana, yani unajua Instagram siku hizi wana vitu ambavyo wanavihitaji. Alafu pia siku hizi Instagram kuna ile vitu watu kukuripoti, wakiwa na kuripoti kwa wingi pia huwa wana disable. Account yangu ilikuwa disable. Sio kwamba ni mtu alihaki, hapana, ilikuwa disable na wao wenyewe Instagram. Kutokana kuna vitu tu nilipost, alafu pia kuna vitu vilikuwa viko sawa, kuna mtu kidogo nilikuwa sipo naye sawa, kwa hiyo yani tuseme malalamiko yakawa mengi juu ya account yangu, kwa hiyo ikawa iko disable. Lakini nashukuru Mungu nimeweza kupambana, nimeweza kuifuatilia, imerudi.
Okay. Bana, kuna watu na imani watastuka kukuona hapa kwa sababu wanajua inasemekana Paula na RAYVANNY hawako sawa na wewe na RAYVANNY kuna zile misunderstanding na nini. Watu kidogo watastuka kwa nini umekuja hapa kwa Paula.
Paula mimi ni anko wangu. Wao akiona jambo lake nisimsupport. Mimi nikiona jambo langu Paula ananisupport bega kwa bega, mama yake ananisupport bega kwa bega. So Paula akanicheki, anko naomba uje kwenye shughuli yangu. Nikamwambia sawa, nitakuja. Kwa hiyo nimehudhuria kama shughuli ya anko wangu, sijahudhuria kama vingine ambavyo labda watu wanadhani. Mimi nikuja kama anko wake Paula.
Okay, sawa. Wakati unatoka Next Level na imani RAYVANNY na Paula walikuwa wanaendelea katika mahusiano. Mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara kama kawaida?
Na Paula? Yeah, sina shida naye, sina tatizo na Paula.
Okay, sawa.
Sikuwa sina tatizo naye.
Okay, sawa. Kuna vitu nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati ule unasema kuhusu Next Level sio RAYVANNY na nini na nini, na umesema kwamba wewe ni mtu ambaye ni shabiki wa Diamond, tubaki kwa shabiki wa Diamond, kumkubali Diamond. Hatimaye RAYVANNY ametoka WCB, anajitegemea. Watu wanasema ametoa pesa milioni 800. Unapomfahamu RAYVANNY, ni kweli ametoa milioni 800 kujitoa katika record label ya WCB?
Mkataba ulikuwa ni wa RAYVANNY na WCB. Sijawahi kuona na ametoka, sijui makubaliano yao yalikuwa vipi. Kwa hiyo siwezi kuconfirm ame terminate vipi mkataba wake, silifahamu hilo.
Okay, sawa. Labda pengine ambacho wakati ule uko pale Next Level nini unamsupport mwanao kina Mac Voice wanatoka, nakumbuka alikuwa ni mtu wa kwanza kutupa interview, waandishi wa habari kufanya interview naye. Ulikuwa unajua hizo process kwamba alikuwa na plan ya kutoka Mwamba pale Wasafi?
Hakunaga usaliti wa bahati mbaya. Usaliti ni mipango ambayo ilishapangwa.
So ilikuwa ni process ya muda mrefu kidogo kutoka pale WCB Wasafi.
Kuna usaliti wa bahati mbaya. Kila anayefanya usaliti ni mipango. Hata wewe ukimfumania mwanamke wako kwa gesti tayari alishapanga mpaka umemkuta pale. Hakwenda kwa bahati mbaya wala kufanya kwa bahati mbaya.
Okay?
Kwa hiyo jibu ni hakuna usaliti wa bahati mbaya, ni mipango ambayo ilishapangwa.
Sawa. Sasa Robby ni mshikaji na Diamond. Tumeona wasanii wakitoka WCB wanalalamika kwamba kuna baadhi ya asilimia. Nakumbuka Baba Levo alisema RAYVANNY ametoka WCB. Sababu kubwa ilikuwa ni asilimia. Wewe kwa unapomfahamu RAYVANNY na WCB, ni kweli walikuwa hawafaidiki wasanii ama wanashawishiwa na watu wengine kutoka katika record label?
Mkataba unaposaini, mimi naamini hata yeye alipokuwa na saini aliuona, alijua kabisa asilimia zangu mimi ni kiasi kadhaa na asilimia za lebo ni kiasi kadhaa, na akakubali akasaini. Kwa hiyo na sidhani kama ameshawahi kuzungumza kwamba eti kwamba mkataba wangu mimi nanyonya au nini. Ni watu wa nje ambao huwa labda wanataka tu kutengeneza chuki juu ya WCB. Hamna hicho kitu. Yaani mimi naamini 100% mpaka mtu anakubali kusaini ashaona kwamba hichi ambacho kinawekwa, kwa sababu record label na msanii ni biashara, ni mtu anawekeza hela yake kwa yule msanii. Sasa anaweza kaenda kununua mashamba akalima, anaweza kununua magari akafanya, lakini ameamua kuwekeza kwako wewe. Mimi siwezi nikaweka milioni 100 kwako wewe na tunakubaliana bana, mkataba huu ni miaka 3, kila mwaka utashuti video milioni kadhaa, utakaa sehemu nzuri, nitakulipia nguo, nitakutafutia interview, nitakutafutia collabo, vyote ni juu yangu mimi. Wewe kazi yako kuingia studio na kulipa na kuimba tu. Ila mapato yatakayokuwa yanapatikana utachukua asilimia fulani na mimi asilimia fulani. Mpaka unasaini, maana ni makubaliano ambayo umekubali kwamba kulingana mimi nilivyo na biashara naenda kuifanya ni sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kiko sawa, hakuna mkataba ambao mtu eti ananyonywa. Unanyonywa umeuona, ungeuomba pale bana, mimi hii mnaninyonya, badilisheni hapa. Lakini paka wamekubali viko sawa, na mimi naamini viko sawa kwa sababu nishaye kuzungumza naye akaniambia bana, mimi nachukua asilimia kadhaa na yeye kadhaa, ina maana kama ndio hivyo unakijua kile kitu. Kwa hiyo hamna unyonyaji.
Okay. Sawa.
Ni maneno tu ambayo naamini pia hata watu wa nje huwa wanazungumza kwa ajili ya kutengeneza chuki kwa WCB, lakini hicho kitu hakipo. Uhakika 100% hakipo hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunaiona Next Level mpya ambayo Rayvanny anaenda kusimama mwenyewe pasipokuwa Diamond kumpa support, kwa sababu ni biashara, anaweza akamsupport lakini sio sana. Akitokea amekucheki bwana ROBBY, rudi mzee wangu tufanye kazi kama zamani. Next Level nakuhitaji. Milango iko wazi kurudi kwa Rayvanny?
Mpaka naingia kaburini.
Hauwezi kurudi kwa Rayvanny.
Sitaki kabisa. Yaani hata hapa tunapozungumza, yani tuongee tu vitu vingine, tusimzungumzie tena kwa sababu
Sasa kibinadamu wanasema mpaka mtu unafikia levels za kusema kwamba mpaka naenda kaburini sitamani aje kunizika, ina maana kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Labda umefikiria labda kurudisha nyuma, kusamee tu, kuclear, yani kwamba bwana hata kama vipi tu tumalize, yani kwako wewe na imani kuna watu wengi wamekukosea, vipi kuclear, ni kwamba baridi tu kupotezea, ama kuna kitu kikubwa ambacho kinakukwaza ambacho pengine hujawahi kukiongea kwa sehemu yoyote ile.
no doubt. No comment.
Sasa watu wanabaki kwenye njia panda. Why ROBBY anasema hivi? Why ROBBY kuna kitu anakificha? Pengine akikizungumza sisi tutashindwa, tutakuwa labda upande wake kwa sababu wanamani. Nakumbuka Zesco, producer mmoja kutokea Mbeya, alisha kuongea kuhusu Zest yao. Alisha kulalamika kuhusu Ray kwamba bwana dogo tumekusaidia na nini. Nakumbuka video yake ya kwanza nilitoa pesa kwa mada yake, alimwita dogo sababu inawezekana ni mkubwa kinamba pia ni mkubwa kiumri, I mean. Alilalamika kuhusu Rayvanny. Still kwa kweli pia ameenda kulalamika kuhusu Rayvanny. Pengine kuna kitu gani ambacho kimefanyika mpaka ROBBY alikuwa ni mwana kabisa, anamsupport Nzida na bajaji, ROBBY anabandika ngoma ya kwetu kwenye nyuma ya bajaji yake nini, anatoa muda wake. That inafikia hatua hii, ina maana mambo ameshindwa ku respect support yako ambayo ulionyesha kwake.
No comment. Yaani sihitaji tena kumzungumzia yeye. Kama kuna maswali mengine tuendelee, lakini kwa yeye sitaki tena
Okay.
Mambo ni mazito kweli kweli.
kumzungumzia. Sitaki tena kumzungumzia, sitaki.
Okay, kabla hatujaifunga hiyo kesi kabisa tusizungumzie, ningependa kusikia take yako au comment yako. Tuliona alipost kwenye Instagram account yake kuaga kule ambapo alikuwa anafanya kazi, lakini pia matarajio ya watu wengi walikuwa wakitegemea kuwa mara baada ya kupost kwenye Instagram kuwa anaachana na anaacha kufanya kazi kwenye record label, Diamond angeripost labda kwenye Instagram kuonyesha ku appreciate kile ambacho alikifanya au kazi zile ambazo walizifanya. Ningependa kusikia comment yako. Rayvanny imeondoka WCB kwa amani au kuna zile kuondoka na nini kishari na nini, kwa sababu tulitegemea kwa Diamond pia angepost au angeongea kitu kuhusiana na kile ambacho kilitokea.
Mpaka Diamond hajaongea, na maana naamini kila kitu kiko sawa. Kungekuwa na tatizo, ungekuwa na tofauti, mimi naamini mngeona. Hata yeye mwenyewe angeongea kama kuna kitu kibaya au nini, naamini hata yeye mwenyewe angeongea. Naamini kila kitu kiko sawa kwa amani. Ndio maana unaona mpaka saizi kila kitu kiko sawa, ana support, anasapotiwa. Hivyo.
Okay.
Naamini WCB hamna tatizo. WCB wako sawa na shida.
Okay. Kuna kauli mara ya kwanza nilinochokisema kuwa msaliti ni mtu ambaye ameshapanga plani zake nyuma mpaka na kusaliti, ina maana vitu tayari ameshaviandaa na vitu kama hivyo. Ina maana kuwa Rayvanny alikuwa ni msaliti, alikuwa tayari ana mipango ya kujiondoa WCB.
Kama kuna maswali mengine tuongee, sitaki kumzungumzia huyo mtu. Kama kuna vingine tunaweza kuzungumza, tunaweza kushare. Nafanya movie, kuna tamthilia zipo tuzungumze, lakini kwa huyo mtu kwa sasa hivi ni waombe, sitaji tena kumzungumzia kwa sababu
Kuna mapato ambayo ROBBY anadai kule labda.
no comment.
Okay.
Sawa. Sawa, ROBBY anaigiza, tunafahamu uwezo wako. Hakuna mtu ambaye akufahamu bwana. Umefanya vitu vikubwa katika industry na kina Kitale. Ushawahi kuwaza labda wewe kama wewe kuwa na ukaribu na Diamond, labda sasa hivi kujenga karibu sana wasanii wa WCB kama zamani ilivyokuwa kwa Diamond kumpelekea zawadi kwenye birthday yake, nakumbuka 2018, lakini hatuoni ule cross ambao ulikuwa nao kipindi kile cha karibu kupost kwa kina Diamond na nini na nini.
Yaani uone ukaribu kivipi? Kwa sababu hata ukiingia kwenye Instagram yangu, bado mimi ni WCB na nilikuwa WCB, na sio kwamba nilikuwa nipo kwa mtu.
Yani sawa lakini
Mimi nilikuwa na support biashara ya WCB kwa yule mtu. Sijui unanielewa, mimi ni Diamond in blood, WCB in blood. Kwa hiyo sasa yule ilikuwa ni biashara ya Diamond, mimi niko naye yule kwa sababu ile ni biashara ya Diamond na kila kitu kinachoendelea vyote vile ni maelekezo kutoka kwa Diamond, fanya hivi, kuwa hivi, nenda hivi, fanya hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ilifika kipindi mimi na yeye tumeshindwana, anafanya maisha yake, mimi nafanya maisha yangu, lakini mimi bado ni WCB, nitaendelea kuwa WCB. Ndio maana unaniona bado nipo WCB na naendelea kusupport WCB. Na support Mbosso, na support Lava Lava, na support Zuchu, na hata ukiingia kwenye Insta yangu mimi bado na support WCB na nipo WCB na sina shida na mtu yeyote wa WCB. WCB for life.
Sawa, so kwa baya. Mark ulikuwa meneja wake wewe. Sawa, una shida na mtu fulani. Mark Voice pia una shida naye?
No comment.
Okay.
No comment.
Okay.
Yeah.
WCB for life. Kuondoka kwa Rayvanny kumepunguza au unahisi kuna kitu kimepungua labda, kwa sababu tulikuwa tunaamini kuwa Rayvanny ndio msanii ambaye anaongoza kwa mauzo kwenye digital platform mbalimbali za muziki Tanzania na nje ya Tanzania. Unadhani WCB imepoteza kitu kikubwa sana
Hizo takwimu umezipata wapi kwamba Rayvanny ndo alikuwa anaongoza kwenye digital platform?
Last time kwa kupitia page ya WCB Wasafi walikuwa wanaonyesha zile numbers na nini na nini. Ukimtoa Diamond, Diamond ni owner, CEO.
Basi ushalipata kwamba anayeongoza ni nani?
Tunasemea kwa wasanii wake.
Ni Diamond. Diamond bado yuko WCB.
Kwa wasanii ambao wamesainiwa.
kwa wasanii ambao wako signed pale?
Ambao amesainiwa.
Yeah.
Ambao amesainiwa yupo Zuchu, yupo Mbosso.
Lakini Rayvanny alikuwa ndio top.
Fuatilia.
Rayvanny alikuwa ndio ana golden pia kwenye Boomplay, alikuwa anaongoza.
Mtoto wa kwanza alikuwepo, mtoto wa pili alikuwa ni huyo, lakini kuna mtoto wa tatu. Kwa hiyo mtoto wa pili ameondoka, mtoto wa tatu atashika nafasi.
Mtoto tatu ambaye ni nani?
Yupo Mbosso. Kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Lava Lava. Sasa hapo wewe ndio utachambua kwamba nani wa tatu, wa nne, wa tano, lakini wale wote ni WCB na wanafanya vizuri na bado wanaongoza na naamini bado wapo.
Sawa. Au unaongoza swali?
Mi brother, naomba nikuulize swali moja. Swali rahisi sana ambalo linaweza lika make sense kwa namna moja ama nyingine. Watu wanasema kwamba WCB inaelekea kufa. Hili lina uhalisia ndani yake. Baada ya kutoka Harmonize na Rayvanny, watu wanaona WCB imepunguza nguvu. WCB imepunguza. Maybe labda Diamond anaweza akatumia nguvu nyingine kumuinua mtu mkubwa akaja akawa mkubwa kama alivyokuwa Harmonize na Rayvanny.
Au unaona wakubwa walitengenezwa na nani?
Katengeneza yeye. Sasa tunataka
Kama kwa nini uamini kwamba kuna wengine wakubwa au wao kuamini kwamba kuna wengine wanaweza kuwa wakubwa pia?
kwa sababu tunaona kwamba Diamond katumia nguvu kubwa sana kuwakuza hawa watu, kwamba katumia muda mwingi, katumia pesa, katumia rasilimali nyingi sana kuwakuza hawa watu. So yani lengo letu la mashabiki wa WCB tunataka kujua kwamba baada ya hawa watu kuondoka, ndo waliokuwa wanaonekana kama mhimili wa WCB. Nani atakuja kulisi?
Muhimili wa WCB ni Diamond na bado yupo. Kulikuwa hamna muhimili mwingine, huo ndo muhimili wa Diamond. Diamond yeye mwenyewe ndiye muhimili wa Wasafi na yupo na ataendelea kuwepo.
Tunataka Diamond mwingine.
Bana Robi. Robi, bana sisi tunakushukuru. Cha mwisho cha kuambia Tanzania juu ya page zako na nini project.
Project ni naomba fuatilie tamthilia, bado zipo YouTube. Kuna tamthilia ya maneno ya kuambiwa, kuna tamthilia ya binadamu, na mwezi wa 10 naanza kuachia movie zangu pia. Kwa hiyo kuna vitu vinawekwa sawa, kwa hiyo nitafanya vitu vingi vipo vinakuja, usijali. Naomba endelee kusupport. Kama kuna mtu nimemdisappoint basi naomba mnisamehe wote.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Okay, sawa. Okay.